Haya majibu anavyojibu anavyojisikia yeye, ngoja na mimi nimwache. Yeye anaweza kalala ndani, mimi nalala zangu kwenye kochi. Kwa sababu mtu anakujibu majibu ya shombo usimforce kilazima, kwa sababu mwishoni anaweza akakufanya kitu kibaya akakupiga. Sasa ya nini nitoe ngeo nishindwe kufanya biashara zangu? Na mimi namwacha kama alivyo.
Na ule mbo.
Roho yangu ishakufa ganzi muda sana. Yeye nimwache tu afanye mambo yake, mimi naendelea tu na biashara zangu. Kwa sababu ni mtu ambaye hataki kurekebishika. Wewe fikiria niko mkoani nishamwambia tena. Nimempima tu bwana, akutumia pesa njoo. Kwa sababu kule kulikuwa na wateja wengi, kwa hiyo niko peke yangu nikanashindwa. Nikasema ngoja nimwambie tu mume wangu, pamoja ndio tuko kwenye mtafaruku, ngoja tu nimuombe haja anipe support. Lakini kila nikimwambia pesa na kutumia kimya, niko busy, sina muda. Lakini katika kuangalia nikaona huyu amebezi sana kwa mfanyakazi. Ni kwamba hana nia na mimi ya kimaendeleo. Ngoja mimi nimwache, mimi nifanye yangu. Nashukuru nikaa napambana tu mimi mwenyewe. Sasa kweli mwanamume huyo kweli mtu unaweza ukaishi naye ambaye asitaka maendeleo? Mimi najitahidi tufanye maendeleo kwa sababu katika mazingira nilomkuta nayo, nimemkuta katika mazingira magumu. Pamoja ndiyo mimi ni mke, siwezi kumsemea mambo mengine asili, lakini inabidi mazingira nilomkuta nayo ni tofauti. Nimemkuta katika mazingira magumu. Yaani mimi ndo nilikuwa namuinua kimapato, lakini pamoja nao nikasema ngoja tupige hatua ili mume wangu tuzidi kuwa juu zaidi. Lakini naona mume wangu kila ninapojitahidi naona kama mtu ambaye hana mwelekeo. Kila ninapojitahidi kupiga hatua hii kushauriana naye hivi, lakini mwenzangu namuona wala ashtuke, yuko busy na wanawake na hawa mabinti wa kazi. Sasa naona ndo labda ndo stare yake, nimemwachia.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment, kushare pia. Tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
Yes. E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na kijamii zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kuiona hii sura, ni sura ambayo ilikuwa na majonzi sana kipindi cha mwanzo, kwa sababu mama huyu alikuwa na mkasa mmoja hivi ambao ulihusika kwamba amepinduliwa mme wake au ameibiwa mme wake na mdada wa kazi. Huyo ndo mama yetu ambaye kwa namna moja ama nyingine aliwahi kuongea yale ambayo yaligusa sana moyo wa watu. Watu wengi wakamshauri afanye nini ili aweze kukabiliana na changamoto hiyo ya kuibiwa mme na mdada wa kazi, mdada ambaye alimchukua kwa ajili tu ya kumsaidia ili aweze kulea watoto wake pindi ambapo yeye anakuwa yupo kwenye mishe zake. Ni mfanyabiashara kama ambavyo namuona, ametupia vitu ambavyo watu wengi wanatamani sana kuvifahamu, imegharimu kiasi gani hapo alipo, au sio bwana? Ni kawaida kwa wafanyabiashara bwana. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, gusa tu neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile
Kila kitu kinaenda safi. Safi kabisa.
mfanyabiashara mwenyewe
Yaani wewe acha tu.
mambo anajipa
Yanajipa. Yanajipa, haina mshtuko.
ukati tamaa.
Sikati tamaa na bado nazidi kupambana. Nazidi kupambana kwa sababu nguvu nazo na pumzi Mwenyezi Mungu bado kanijalia bado zipo. Inshallah huko kuna kuelekea ndo naona atazidi kuwa mazuri zaidi.
Nilijua labda nitamkuta yule mama maskini wa Mungu, labda amekata tamaa, ameona kwamba mume wake ameondoka, labda sasa hivi atakuwa mnyonge mnyonge, biashara yake itakuwa iendi, kumbe ndo imezidi kupamba moto.
Mimi siwezi kukata tamaa. Siwezi kukata tamaa kwa ajili ya mwanamume. Roho yangu ishakufa ganzi muda sana. Yeye nimwache tu afanye mambo yake, mimi naendelea tu na biashara zangu. Kwa sababu ni mtu ambaye hataki kurekebishika. Wewe fikiria niko mkoani nishamwambia tena. Nimempima tu bwana, akutumia pesa njoo. Kwa sababu kule kulikuwa na wateja wengi, kwa hiyo niko peke yangu nikanashindwa. Nikasema ngoja nimwambie tu mume wangu, pamoja ndio tuko kwenye mtafaruku, ngoja tu nimuombe haja anipe support. Lakini kila nikimwambia pesa na kutumia kimya, niko busy, sina muda. Lakini katika kuangalia nikaona huyu amebezi sana kwa mfanyakazi. Ni kwamba hana nia na mimi ya kimaendeleo. Ngoja mimi nimwache, mimi nifanye yangu. Nashukuru nikaa napambana tu mimi mwenyewe. Sasa kweli mwanamume huyo kweli mtu unaweza ukaishi naye ambaye asitaka maendeleo? Mimi najitahidi tufanye maendeleo kwa sababu katika mazingira nilomkuta nayo, nimemkuta katika mazingira magumu. Pamoja ndiyo mimi ni mke, siwezi kumsemea mambo mengine asili, lakini inabidi mazingira nilomkuta nayo ni tofauti. Nimemkuta katika mazingira magumu. Yaani mimi ndo nilikuwa namuinua kimapato, lakini pamoja nao nikasema ngoja tupige hatua ili mume wangu tuzidi kuwa juu zaidi. Lakini naona mume wangu kila ninapojitahidi naona kama mtu ambaye hana mwelekeo. Kila ninapojitahidi kupiga hatua hii kushauriana naye hivi, lakini mwenzangu namuona wala ashtuke, yuko busy na wanawake na hawa mabinti wa kazi. Sasa naona ndo labda ndo stare yake, nimemwachia.
Mimi acha mimi nipambane niangalie maisha yangu.
Wanasemaga wanawake wenye pesa wanakuwaga na jeuri jeuri fulani hivi kwenye ndoa. Hivi kuna ukweli?
Hapana, sio wote. Mimi huwaga sinaga jeuri kwenye ndoa kwa kweli. Kwa sababu mume wangu nilikuwa nampenda, nilikuwa ninamheshimu, kwa chochote alichokuwa anahitaji nilikuwa namsikiliza. Lakini yeye mwenyewe tu alishindwa kujiheshimu. Lakini sio kwamba eti wenye wanawake wenye pesa wanakuwa jeuri. Mimi nakataa kitu kama hicho, sio kweli na sio wote. Wapo ila ni baadhi, sio wote.
Kuna baadhi ya watu wanasema da, na wewe umezidi. Mama yetu unamwacha miezi mitatu mwanaume kweli tena na mdada wa kazi.
Sawa ni miezi mitatu, lakini miezi mitatu hiyo sio kwamba mimi kule nilikuwa nakaa hivi, nilikuwa ninamtumia pesa namwambia kabisa mume wangu njoo. Kwa sababu na mimi mwenyewe najijua ni mwanamke na hisia zote. Siwezi kukaa mimi kule bila kuwa na mume wangu. Namwambia mume wangu nakutumia nauli njoo huku. Namwambia vile kiutu uzima yeye mwenyewe ajijenge kiakili kwamba mke wangu ananiambia hivi, basi mimi ngoja nini. Lakini ninapomwambia kitu kama hicho, sababu haziishi.
Mara yupo kazini.
Niko busy, mara niko kazini, mara niko hivi. Yaani sababu za ajabu ajabu. Sasa mtu namna hiyo kweli utamfanyaje? Ni kwamba abebeki, kila unapojitahidi abebeki, kila unapojishusha wapi? Sasa mimi nashindwa kumuelewa, lakini swala kuna beti nikae miezi mitatu kule, sio kwamba nimekaa tu miezi mitatu, lakini hata yeye mwenyewe nilikuwa namhitaji. Sio kama nilikuwa simwambiaje na hela namtumia mimi mwenyewe, manake nikimwambia anaweza akasema nauli sina. Pesa nakutumia njoo, ya kuja na nakurudia nakupa njoo. Lakini mwenzangu nilikuwa namuona hana mwamko wowote. Mimi nifanyaje? Imekuwa furushi lisilobebeka, nimeshindwa mimi, nimeutoa mzigo. Labda mwenzangu mfanyakazi atawezana naye, naona mapenzi moto moto.
Sasa ulifanyaje hadi akaamua kuondoka?
Nimerudi tu nyumbani. Nikaa namuona yuko busy sana na simu. Unaona, hulo upendo na mimi akaa upo kama vile mwanzo. Kila nikimtizama ninaweza nikamwambia majibu anavyonijibu, ananijibu naye anavyojisikia. Nikaona haya majibu anavyojibu anavyojisikia yeye, ngoja na mimi nimwache. Yeye anaweza kalala ndani, mimi nalala zangu kwenye kochi. Kwa sababu mtu anakujibu majibu ya shombo usimforce kilazima, kwa sababu mwishoni anaweza akakufanya kitu kibaya akakupiga. Sasa ya nini nitoe ngeo nishindwe kufanya biashara zangu? Na mimi namwacha kama alivyo.
Na ulembo huo?
Sija kanitia madoa mimi mtoto wa watu. Namwacha mimi kama alivyo. Mimi nalala zangu, asubuhi mimi naangalia ustaarabu wangu, na yeye mwenyewe anaamka, najua mwenyewe sehemu ya kwenda kula kama anakula huko. Unajua amefikia tu hata nguo za ndani hana. Kabeba zote na begi zima.
Amebeba zote.
Zote nimekuja begi sijalikuta, kabeba begi zima.
Okay. Nasikia nilijaribu kukutana naye nikamuuliza imekuwaje ukaamua kuondoka kule, kwa sababu mimi nilifika kule kama ambavyo unajua bwana, nilitegemea nitakukuta, lakini nikaona mjengo upo peke yako. Nikajiuliza imekuwaje kwaje? Akasema kwamba niliona mama ana kisilani, muda mwingine kimsemesha haitiki, inafika hatua mimi nalala chumbani peke yangu. Mimi kweli mwanaume wa kulala chumbani peke yangu, yeye analala kwenye kochi, muda mwingine tumegawana hadi vyumba. Ni kweli mlikuwa mmefikia hatua ya kugawana?
Tulifikia hatua hiyo ni kweli tulifikia, lakini kutokana na tabia yake, jinsi anavyonijibu, najitahidi mimi kujirudi, kumrudisha mume wangu, labda kumuona labda aidha anaweza akamebadilika, akarudi katika msimamo wake kama ule wa mwanzo wa kujua thamani ya mke, lakini namuona mwenzangu habadiliki. Namuona mwenzangu ndo anakuwa mkali kama simba. Sasa nikaona ya nini nijilazimishe kwake, ngoja niache. Hata kama ataona mimi na yeye tumeshindana, hata talaka akinipa mimi sawa, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hana mwamko na mimi. Kwa mimi nitalazimika. Inawezekana mfanyakazi ndo amemdhibiti zaidi, apeleke mapenzi yake kwa mfanyakazi. Ila mimi nachoshukuru kwa vile mtoto wangu lishampeleka yuko boarding, haina shida. Nasubiria tu mimi biashara zangu kule, nikishamaliza narudi hapa ndo nitajua utaratibu jinsi ya kufanya nikiwa nyumbani.
Na utatafuta mdada wa kazi akusaidie kwa sababu haupo peke yako.
Mdada wa kazi nitaangalia kwa sababu mtoto mara nyingi yuko boarding na mimi nina mchakato wa biashara zangu sasa hivi kuhamishia mikoa hii ya karibu karibu. Ili nisicheze mbali na mtoto.
Unamtafuta mdada wa kazi au house boy?
Houseboy hapana, houseboy mimi simuhitaji. Simuhitaji.
Kwa hiyo utafuta mdada wa kazi tu.
Mdada kazi naweza nikamtafuta kwa sababu nikijiona mimi mwenyewe niko single, sina mume.
Okay.
Haina shida.
Oh. Lakini okay, nasikia ilifikia hatua hadi mkatengana vyumba. Kila mmoja akawa analala chumba chake.
Ni kweli kila mtu alikuwa analala chumba chake. Yeye analala chumba chake na mimi nalala chumba changu.
Kwa nini ikawa hivyo jamani?
Kutokana na tabia za mume wangu. Kwa sababu nilimuona yuko busy, pamoja nimerudi lakini simu nazosikia anazoongea na wanawake mwenyewe utaumia.
Lakini aliniambia bwana naomba msamaha. Aliniambia bwana ataomba msamaha ili akurudie bwana, mrudiane muwe kama mwanzo.
Mimi tena kwa msamaha kwake yeye siwezi.
Kwa sababu nitamkubalia msamaha wangu. Je, yule binti wa kazi nategemea atakuwa amemwacha? Hataweza kumwacha. Mimi ndo nitazidi kuhangaika huko, napambana kutafuta pesa, namletea, izidi ipungue hela nachukua napeleka kwa binti wa kazi. Kazi ndo itakuwa ile ile. Sasa nini kunyonyana? Maana huko kunyonyana. Anakuwa ananyonya mimi nguvu zangu, naumia na mimi kwa sababu hela ni ngumu kutafuta na mazingira anayotafuta ni magumu. Na ukimwambia yeye mwenyewe aje kunipa support kule hataki hata kusikia. Sababu kibao. Sasa mimi mtu wa namna hiyo wa nini? Nimeshindwa mimi.
Da, I say haya mapenzi. Nakumbuka tulikuja kufanya interview, ukasema kwamba bado unampenda mme wako na upo tayari kumsamehe, lakini sasa sijajua kitu gani kimekufanya hadi ukabadilika kabisa na jamaa ameamua kuondoka.
Kumsamehe nilitamani kumsamehe, lakini kutokana na tabia zake habadiliki. Tabia zake ndo zimekuwa vile vile hazibadiliki. Sasa mtu wa namna hiyo unaishi naye wa nini? Habadiliki, tabia zake ndo zimekuwa vile vile kama mwanzo. Yaani naona kama sasa ndo zimezidi. Nimekaa najiuliza labda aidha mwenzangu atakuwa amebadilika, lakini mwenzangu namuona wala habadiliki wala nini. Sasa nini? Mimi bora tu nipambane mwenyewe kwa sababu naona naumia. Wewe fikiria, kodi ya nyumba nilipe mimi, ada za shule nilipe mimi, kila kitu cha mambo sijui mfanya kazi kipindi kile, hela yake ya mwisho wa mwezi nilipe mimi. Kila kitu kinachohitajika pesa mimi ndo ninahangaika nalipa. Sasa mimi nimekuwa mtu wa namna gani naumia peke yangu? Yeye kupambana kwake kwa wanawake tu. Sasa maisha mpaka lini? Mimi naumia pesa, mwenzangu yeye anapambana na wanawake. Ya nini? Mimi naumia siwezi.
Na ile jumba ile na ile jumba mnalipa bei gani?
Ile nyumba tunalipa hela nyingi sana. Nyumba hela nyingi sana tunalipa.
Sasa hivi upo peke yako, sasa ila kwaje? Unalipa mwenyewe?
Anapambana kwa sababu toka mwanzo nilikuwa napambana mwenyewe. Huwezi amini. Toka mwanzo ile nyumba nilikuwa nalipa mwenyewe kodi.
Ya kweli hayo.
Ya kweli.
Unalipa mwenyewe kodi?
Nalipa mimi mwenyewe, fikiria. Kodi nalipa mimi mwenyewe. Boarding za watoto wote wawili nalipa mimi mwenyewe. Mfanya kazi nalipa mimi mwenyewe. Kula vyakula vya ndani ni mimi mwenyewe. Lakini wewe mwenzangu hata ajiongezi kwa sababu mke wangu anajitahidi, lakini pamoja anavyojitahidi vile anavyoniita kule niende nikampe company, ngoja basi nikamsaidie, halipo. Sasa ya nini? Inakuwa najiumiza. Ina maana hapa naonekana siishi na mwanamume, naishi kama mimi mwenyewe.
Hivi kwa ilikuwaje hadi mkachukua nyumba nzima?
Tulichukua nyumba nzima kutokana na watoto. Tukasema kwa vile tuna watoto, haistahili tuchukue chumba na sebule, inabidi tuchukue nyumba nzima, vile vile kuna wageni wanaweza wakaja dharura.
Ndio mfanye biashara labda.
Na mimi mfanya biashara.
Na kesho na kesho labda unaweza kupata mzigo wa watu.
Na kuna mizigo mingi huwa muda mwingine inakujaga na hifadhi ndani. Kwa hiyo bora tu nichukue nyumba nzima itakuwa vizuri zaidi.
Kwa saizi unajenga.
Sasa hivi nyumba yangu nakwambia inakaribia kuisha, muda si mrefu nahamia mjengoni. Yaani hapo plan yangu nikishaimaliza kabisa, plan yangu gari. Nitafute tu gari ya kutembelea basi.
Mama business. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na yule mama bwana ambaye amepinduliwa au ameibiwa mme na mdada wake wa kazi bwana, lakini mambo yamekuwa mazuri licha kwamba nilitegemea nitamkuta katika kiunyonge, nitamkuta akiwa nawaza, lakini kama ambavyo namuona mpenzi mtazamaji, tabasamu kwa mbali, wigi la bei mbali hivi. Vipi, hebu tuangalie wigi umenunua bei gani?
Ile wigi nilinunua 250,000.
250,000.
Bei ya kawaida wala sio ghali, ya kawaida tu.
250,000 kichwani jamani.
Si urembo, si unajua wanawake na urembo naenda na wakati.
Hivi mtu akija hivi hapa sasa hivi akasema sema huyu mama huyu naye yupo vizuri kumbe.
Asante.
Walijua utateteleka kumbe hamna.
Wapi kuteteleka mimi, ukiwa tu na moyo, unapiga tu moyo konde, unaachana nayo mengine. Lazima usonge, lakini ukiwa ni mtu wa kukaa na kuwaza tu, mume wangu ana mwanamke, katoroka, sijui hivi na hivi, utaumiza kichwa nini? Uzuri mimi mwenyewe najua kutafuta pesa, siumii. Siumii. Ukiwa na hela tu, huwezi kuumia moyo. Lakini kama ukiwa ndio kila mtu tegemezi kwa mwanamume, lazima utaumia. Utakuwa unawaza watoto, sijui hivi na hivi, lakini mimi sasa hivi siwazi. Najua watoto wangu nalipia hela kwa wakati. Kodi nalipa kwa wakati. Watoto wangu wanakula kwa wakati, kila kitu wanachohitaji watoto wangu wanapata, bima zao nazilipia kwa wakati, si shida. Lakini kwa yeye, ila kwa watoto kuja kuangalia ruksa, sijamkatalia. Kwa sababu ni damu yake. Haja kuangalia watoto wake.
Lakini hawajakupa talaka bado.
Na nahitaji hata kesho. Kwa sababu mimi siwezi, naumia na mimi inawezekana ukatembea na mfanyakazi wa ndani kabisa, mimi nimemleta ambaye nimemfundisha kwa kila kitu, yule mfanyakazi yuko over ile chochote. Leo hii unakuja kunisaliti nitatembea naye. Bora basi ungetembea na mwanamume wa nje huko.
Mwanamke wa nje kidogo ningeona afadhali, lakini sio mwanamke wa ndani ambaye ni mfanyakazi. Lazima roho iniume. Tena imeniuma sana. Inauma mno. Ona pia angetembea na mwanamke wa nje mimi ningeumiza. Nisingeumiza kichwa. Nisingeumiza kichwa wala nini. Aka ningemwacha tu, lakini sasa tatizo mfanyakazi. Afu mbaya zaidi na mimba juu. Kwa maana kuna kichanga kinakuja. Lazima roho iniume.
Kwa hiyo isingekuwa mimba ungemsamehe.
Aya kidogo at least ningemfikiria.
Kuna mtu gani amekushauri ndugu yangu?
Hajanishauri mtu yoyote. Isipokuwa tu changamoto zangu za kazi ndio zilizonishauri hivyo. Nimeona tu mbele itakuwa nini. Sababu naona kama hivi kipindi kile natuma pesa, hela zote zinaisha kwa mfanyakazi. Sasa unategemea nini hapa?
Okay.
Si kuingiza na umaskini, hatusongi mbele.
Anasema aliwahi kukutumia pesa kwa ajili ya matunzo ya mtoto, lakini sasa hata kujibu message kujibu, hata kusema asante kusema, hata kusema nimeipata kusema. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Unajua kutingwa. Alitoa lakini sio kama vile ambavyo ninavyohudumia mimi mwenyewe. Tena alitoa hivyo kwa aibu. Kwa aibu, alijua kabisa kutokana na ile sekeseke lililotokea na mimi nimeshachukia. Kwa hiyo ni hiyo alikuwa kama kidogo nataka kunifariji fariji nijirudi. Lakini mimi sio kama nilikuwa nashindwa kulipa kwa sababu kila kitu sinalipa mimi mwenyewe. Yaani ile ni aibu. Kwa sababu wanajua alichokifanya ni uchafu.
Vipi lakini upande wa ndugu zako wanasemaje?
Ndugu zangu hao mjitahidi tu kuniambia bwana, nyinyi wazazi inabidi mkae chini muyamalize matatizo yenu, msameheaneni. Nikamwambia mimi sijakataa kumsamehe, lakini tatizo hajabadilika, mambo yake yako vile vile. Mambo yake yako vile vile. Sasa mambo yake kama yako vile vile itakuwa mimi ananiumiza. Hela zangu zitakuwa mimi zinaisha. Natafuta kule natuma kwake yeye, mwenzangu zinaisha kwa wanawake. Sasa tujenge, isipokuwa tunabomoa hatufiki mbali. Mimi nachotaka tufikie malengo na sisi tuwe na maisha mazuri, lakini mwenzangu naona hataki maisha mazuri, anataka tubaki pale pale. Sasa mimi siwezi. Siku tunaenda na wakati bwana, tunajua maisha haya. Leo na nyumba kama hivi, plani yangu nyumba inaisha na gari yangu. Baada ya gari tena kuna plani nyingine itakuja ya kufanya. Ndio maisha yanavyokuwa. Na watoto uongo wanasoma shule nzuri, wanapata elimu bora, matunzo mazuri, ndio maisha. Sasa maisha ya kuchunana tu, unamuunga mfanyakazi kuchunana, amfike mbali, maisha gani? Mimi siwezi, naona kama ananilostisha vile. Ananilostisha.
Au kuna mwanaume ambaye anajisogeza sogeza baada ya kusikia kwamba
Hapana, kwa mwanamume. Alafu sina hata wazo hilo. Wala. Kwa sababu hata mwanamume mwenyewe anamfikiria huyo mwanamume akunitaka mimi sasa atataka hela zangu tu anichune. Sasa mimi sitaki. Mwenyewe mchumi, naijua pesa. Wapi na wapi? Atanitaka mimi hata na huyu mama mwenyewe anajiita mshangazi. Mshangazi ina hela siku hizi, akangoja nijisogeze. Sasa jisogeze kwangu mimi anishone mimi nataka. Aka. Mimi naangalia tu watoto wangu, maisha ya watoto wangu. Unajua kipindi cha sasa hivi watoto wape elimu. Elimu ndio kila kitu. Usipowapa elimu watoto wafiki mbali. Kwa hiyo mimi najitahidi watoto wangu wapate elimu bora na waishi mahali pazuri.
Okay, sawa. Unatamani mume wako afanye nini labda ili uweze kumuelewa, labda mrudiane, au ndo unakaza moja kwa moja, na kama unasema kwamba unakaribia kumalizia nyumba yako, vipi utahamia taifa, atafahamu kweli kwamba umehamia kwenye nyumba yako? Maana ipo siku nashangaa kutembelea watoto, utamruhusu kuingia kwenye nyumba yako?
Anaweza akaja kwa sababu nyumba nilipojenga sana jua. Na mwanzo si alikuwa anasimamia mafundi. Kwa hiyo anaijua kabisa. Kwa maana hata kama pale ni miama lazima tu atajua huyu kahamia sehemu fulani. Kwa watoto sijamkataza. Kwa watoto sijakataza. Na watoto hawajui changamoto zozote za mimi na baba yao, haelewi. Wanajua sisi tupo sawa tu, lakini hawajui kama tuna ugomvi. Kwa hiyo mimi ruksa kwa watoto siwezi kumkataza. Ile damu yake acha tu aje kuiangalia. Lakini sasa kurudisha mahusiano mimi inanishinda kutokana na tabia zake zile. Wewe fikiria nimekuja tu namuona yuko busy tena anaongea live. Unajua anaongea live kwenye simu. Na wewe mwanamke anaongea naye kabisa. Mimi nimekaa namsikiliza mpaka namuuliza. Ina maana bado tu hujaacha tabia yako? Nitegemea mwenzangu mimi niko kule mkoani labda huku utajirekebisha tabia yako utakaa sawa. Ndo kwanza ananijibu majibu ambayo anajua yeye. Sasa mtu namna hiyo unamfikiriaje? Ni kwamba si bado ile tabia bado iko kwenye damu. Ndio maana mimi naona bora. Anipe changu aendelee akakae naye huyo anayemuona muhimu sana kwake. Mimi siwe kama chanzo cha kumzibia ashindwe kuwa huru kule. Awe huru tu.
Da.
Aise, mpenzi mtazamaji, leo bwana tumepata bahati ya kukutana na bosi bwana wa yule dada wa kazi ambaye alimchukulia mume wake, na tulipiga naye story mume wake, majibu kama ambavyo umesikia. Kama hujaona ile video basi utaweza kuitizama, ipo chini hapa au ipo juu, ili uweze kuangalia ni majibu gani ambayo mume wake huyu, mume wake ambaye alikuwa mume wake ameyazungumza. Kuna watu wamepitia situation kama ya kwako. Kuna mama wamepitia situation kama ya kwako. Kwa nini unataka wafuate kile ambacho wewe unakifanya? Huenda kuna baadhi ya watu wanakutizama na ndoa zao kama hivi. Kwa nini hutaki kuruhusu uwe na bi mdogo? Yaani mume wako awe na bi mdogo, uwe na mke mwenza. Kwa nini hutaki kuruhusu?
Mke mwenza Kiuislamu hajakataliwa. Kiuislamu sawa kabisa, kwa sababu wanadai mwanamume anatakiwa aoe wake wanne. Lakini wake wanne hao unapotaka kuoa lazima unamtaarifu mwenzio. Unapomtaarifu mwenzio unakuwa na maneno matamu na mwenzio. Lakini sio jeuri, majibu ya shombo, afu mbaya zaidi kwa mfanyakazi wa ndani. Mimi huyo mwanamke mwenzangu angetafuta wa nje, hata singegoma. Angemtafuta tu mwanamke wa nje, mke wangu, mimi kwa kipindi cha sasa hivi nahitaji kuoa mke wa pili. Mimi ningetoa ridhaa yangu saa mume wangu. Si mwisho wake wa nne. Lakini sio mfanyakazi wa ndani ambaye nimemleta kuja kunilelea watoto wangu na kazi za ndani, yeye ndo akapata njia kumchukua yule. Iko ndo kitu ambacho mimi nachokipinga kinachoniuma. Afu mbaya zaidi hela ninatoa mimi mwenyewe. Kwa hiyo zile hela ninazotoa mimi ndo wanafanya mambo yao, ndo hapo leo inaponiuma mimi. Kwa nini ananifanya hivyo? Issue iko hapo, kwa nini? Alafu unapomwambia mtu anakuwa jeuri, habadiliki, majibu ya shombo, yani ndo hapo tuna maana mimi kandharau kiasi gani mpaka anakuwa hivyo? Wangapi wanakuwa na wanawake wa nje? Mbona kwa wanatengeneza heshima kwa wake zao? Wanataka kuniambia kwa kipindi sasa hivi hamna mwanamume sio kuna mwanamke nje? Wapo, mtu ana mke wake ndani lakini nje mchepuko anakuwa nao, lakini kuna kitu ile heshima. Anafanya mtu mambo yake nje, mke wake hajui hata kidogo, na anazalisha nje mtoto, mkeo wa ndani hajui, mpaka mtoto anakuwa mkubwa, anasoma shule ya msingi, sekondari mpaka chuo, lakini mke wa ndani hajui. Nini? Ni kutengeneza heshima kwa mke wake. Lakini sio huyu mwenzangu. Huyu mwenzangu kajiachia kabisa, na vile mimi ndo niko huku ndo kajiweka huru kabisa, akaona Resi linatafuta pesa kule, acha tu tulichune huko anafanya mambo yao. Hii ni dharau. Kwa nini ni dharau hivyo? Ni dharau tosha.
Kwa hiyo issue ni kwamba kwa nini ametembea na dada wa kazi ambaye umemfundisha mwenyewe kila kitu?
Issue ndio hiyo leo inaniuma. Inaniuma. Sio kwamba watu wanaume wao na wanawake nje wana michepuko kibao, lakini wanatengeneza heshima kwa wake zao. Kazi ndani kwangu. Na hususan tena kwenye kitanda changu kabisa ndo alikuwa anamuingiza chumbani kwangu. Hiyo si dharau. Sasa kama binti wa kazi kama ana mambo ya kishirikina hajanitengeneza vitu vibaya mimi. Sawa nguo zangu ndani sana naziona. Kajachukua kwenda kunifanyia vitu vibaya. Lakini yote chanzo ni nini? Ni mume wangu. Kama ni muuaji, mume wangu ndo akuniua mimi. Kwa sababu yule asingemuingiza ndani, yule mfanyakazi asingeweza kufanya chochote, lakini yeye ndio imekuwa chanzo cha yule kumuingiza chumbani. Haya, akachukua nguo zangu za ndani ajaenda kufanya vya kunifanyia mimi. Ndio hicho mimi kinachoniuma.
Da, I say. Nashindwa nimaliza vipi? Nimalize vipi bwana? Nadhani nitakuja tena wakati ujao. Tupe neno moja bwana kwa masingomaza kama wewe ambaye sasa hivi ni singomaza mpya in town.
Mimi ushauri wangu kwa mama wenzangu, msikate tamaa. Msifikiri kwamba eti kuachwa ndio mwisho wa maisha. Hiyo kitu ondoa katika moyo wako. Pambana. Tena jipe moyo. Wewe una vitu vya kawaida. Fanya kazi kwa bidii, fanya biashara kwa bidii, mambo yatanyooka tu. Heshima itakuwepo. Alafu unajua siku hizi wanawake ndio tuna pesa kuliko wanaume, unaelewa hilo?
Mimi wewe naona kwa ninavyokuona hivi.
Unaona?
Ninavyokuona naona kabisa kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nachowasia wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, wala msiumie tu kwamba mwanamume kaniacha. Hapana, we pambana. Mungu atakuongoza tu, utafika. Utapiga hatua na maisha yataendelea. Masuala kukaa kuwazaza kumwaza mwanamume mara kanitenda, mara kanikimbia, mara sijui kaniacha watoto, achana nayo. Wewe angalia maisha mbele, tafuta kazi, fanya biashara, maisha yanasonga mbele, watu wanaishi vizuri kabisa. Usiwaze waze. Yaani nini kutakutia na pressure bwana? Maana kutia na pressure nini ufe mapema kabla ya siku zako? Ikiwa Mungu amekupa macho, miguu na mikono, hapana, pambana.
Da, I say mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na mama yetu bwana, mama mjasiriamali, mama ambaye anajituma, mama mfanyabiashara, Mama ambaye anatamani sana kuishi maisha ya uhuru kuliko maisha ya kinyanyaso. Tunashukuru sana kwa time yako, lakini pia tukaribishe bwana muda mwingine.
Karibu, nitakaribisha, msijali.
Hongera sana kwa kupendeza kwa mara nyingine.
Asante.
Fanya biashara.
Hey, mambo yao ya tu.
Na wewe unipe kazi.
Au sijali, kazi ipo.
Okay, sawa. Tulikuwa na bwana na mama yetu bwana. Anaitwa Mke wa Bosi, lakini siku ya leo kama ambavyo namuona ameongea yale ambayo yeye anafahamu. Nikukumbushe, ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.